Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazizi almu'tazi biuluwi izzihi aziz wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni izzatika fahuwa aziz. La dhalla ba'dahu wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran azizan laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbu wa yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainakum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yualigani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo ni siku nyingine tena tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu au wa kipindi chetu kilichobeba unwani inayosema Asmaul Ashiyai, majina ya vitu. Leo tukiwa katika mwendelezo, ndugu zangu katika imani, leo tutaelezea tena vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho tutaelezea, kiazi mbatata kinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu, na kitunguu kinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu, na ukwaju unaitwaje kwa lugha ya Kiarabu. Ndugu mtazamaji, twende sambamba na mimi ili niweze kukuelekeza yale ambayo unayajua au usiyoyajua. Twende katika ubao ili uweze kuelewa. Ubao wetu ndo huu, maneno yetu ndo haya na kichwa cha habari ndo hiki. Sasa tunaenda katika kusoma. Utasomaje ya maneno? Utasoma kama hivi: Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Batata,
Bakwakwa,
batata,
bakwakwa,
kiazi mbatata.
Kiazi batata.
Basal, basal, kitunguu.
Basal, basal, Kitunguu.
Tamrul hindiyi,
Tamrul hindiyi,
tamrul hindiyi,
tamrul hindiyi, Ukwaju.
ukwaju. Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Batata,
Bakwakwa,
batata,
bakwakwa,
kiazi mbatata.
Kiazi batata.
Basal, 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 kitunguu.
Basal, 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 Kitunguu.
Tamrul hindiyi,
Tamrul hindiyi,
tamrul hindiyi,
tamrul hindiyi, Ukwaju.
ukwaju. Asmaul ashiyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Batata,
Bakwakwa,
batata,
bakwakwa,
kiazi mbatata.
Kiazi batata.
Basal, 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 kitunguu.
Basal, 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 Kitunguu.
Tamrul hindiyi,
Tamrul hindiyi,
Kwenu, lakini siwezi nikakuamini kwamba kweli umenielewa. Inapaswa nikuite kila mmoja nimuulize swali lake ili nijihakikishie kwamba kweli wewe umenielewa. Ahmad, njoo ili niweze kukupa swali lako. Sheikh Ahmad, salamu alaikum. Kwema. Jamani, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa batata. Nini maana ya neno batata kwa lugha ya Kiswahili?
Kiazi.
Mashaallah, tabarakallah. Ukisikia batata maana yake ni kiazi mbatata. Batata maana yake ni kiazi mbatata. Shekabwe, njoo ili niweze naye kukupa haki yako. Salamu alaykum. Kwema. Shekabwe, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa basal. Basal, basal. Nini maana ya neno basal?
Kitunguu.
Mashaallah, tabarakallah. Ukisikia kuanzia leo mpaka unakufa ukasikia neno linaloitwa basal, ujue hiyo ni kitunguu. Sheikh Said. Salamu alaykum. Kwema? Amani. Katika maneno ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa tamrul hindi. Tamrul hindi. Nini maana ya neno tamrul hindi?
Ukwaju.
Mashaallah, tabarakallah. Tamrul hindi maana yake ni ukwaju. Nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Mafuraha TV. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Nikwambie tu maasalam.